Beki wa klabu ya Simba Che Malone Fondoh amezua jambo klabuni Msimbazi ambako mabosi wa klabu hiyo wamegawanyika pande mbili kuhusu ishu yake. Star huyo raia wa Kameruni alikuwa na msimu bora sana wa kwanza, lakini sasa msimu huu baada ya makosa ambayo ameyafanya katika baadhi ya mechi, mabosi wa timu hiyo wameamua kumkalia vikao. Mabosi wa Simba wamegawanyika kwa sasa kuhusu beki huyo ambaye walimuita mezani kwa nia ya kuanza mazungumzo ya kumuongezea mkataba mpya. Mkataba wa sasa wa Simba na beki huyo Mkameruni utafikia tamati mwishoni mwa msimu huu, na baada ya kumalizika kwa msimu uliopita Simba ilimuweka katika orodha ya wachezaji watakaoongezewa mapema mikataba yao ya kuitumikia timu hiyo. Hata hivyo, makosa ambayo beki huyo amekuwa akiyafanya katika baadhi ya michezo msimu huu yameushtua uongozi wa timu hiyo ambao kwa sasa wameamua kusimamisha kwanza mpango huo wa kumuongezea mkataba mpya ili wajadiliane kwa kina kupata mwafaka mmoja. Habari kutoka kwa mmoja wa vigogo wa juu wa Simba zimefichua kuwa kumekuwa na mgawanyiko wa mitazamo wa baadhi ya viongozi kuhusu beki huyo waliyemsajili mwaka 2023 akitokea Coton Sport ya kwao Kameruni. Tangu alipotoa Msimbazi, Che Malone Fondoh amekuwa mchezaji tegemewa wa kikosi hicho katika nafasi ya beki wa kati, akitumika zaidi katika kikosi cha kwanza chini ya makocha tofauti. Msimu wa kwanza alikuwa akiunda pacha na beki mkongomani Henock Inonga aliyetimkia FAR Rabat ya Morocco baada ya msimu kumalizika, na hivi sasa amekuwa akicheza sambamba na Abdulrazak Hamza na wakati mwingine akicheza na Chamou Karaboue.